Stefano. Stefano anasema jamani, mnanitoa nje kwa ajili ya mawe? Hakuna shida. Hilo mbona twendeni. Anafika wanapiga, anasema namuona Yesu. Ninachokiona sioni kaburi langu. Sioni watoto wangu wataishije baada ya kufa kwangu. Ninachokiona sioni mashamba watagawanaje. Sioni ya kwamba itakuwaje. Ninachokiona namuona Yesu upande wa kulia katika mawingu. Halafu hapo hapo alipomwona Yesu, anamwambia Yesu, kwa kuwa ninakuona, maana nimekutegemea, nimekuwa shahidi wako, nimeenda nikutumaini, roho yangu mimi ninaona ni salama, nikaiweka mikononi mwako. Wewe uliye na funguo za kuzimu, wewe ambaye ukiita mara moja hata kama mtu yuko kaburini utaniamsha. Mimi Stefano, roho yangu kwa maamuzi yangu mwenyewe, kabla sijaonja mauti, ninaiweka mikononi mwako. Wacha Mungu wenzangu, wengi tunaweza tukakutwa na mauti wakati ambapo hatujaweka roho zetu mikononi mwake. Na wengi wanafanya mchezo wa kuigiza mno. Wakiwa wazima hawamtaki Yesu. Yaani wakiwa kabisa wako kama mimi hivi, fresh kabisa, miguu inaenda na nini na nini na nini, hawamtaki Yesu. Alafu sawa wanaugua kabisa, wanataka kufa, na unasikia, niitieni Pastor Mbwambo, nilikuwa nataka niongee naye kidogo. Wakati ukiwa mzima, mbona ukisema nataka nikae naye pembeni kidogo tuongee? Unataka kuongea nini? Sasa unajua unakufa. Na mwingine ndio akiona ajali hiyo, haya, tunakufa. Baba, mikononi mwako naweka roho yako. Halafu akitoka tu mzima, anaichukua roho yake anaendelea nayo. Jamaa, wewe si ulitumbukiza roho kwa Yesu? Vipi, mbona kama umeamka nayo tena? Anaipeleka anavyotaka. Anaishi anavyotaka. Ila akifikiria karibia ya kifo, anasema naiweka tayari, naiweka. Inakuwa kama ni mchezo wa kubeti. Kwamba ukienda basi uende nayo, halafu ukilala basi ndio ionekane ya kwamba ulipata hiyo nafasi.